Sasa shemeji, tumekuja huku tuje tukuzungumzie huku kuhusiana na lile swala ambalo uliniambia linakutatiza. Unajua kwenye maisha ya kawaida kupigana pigana sana, maugomvi maugomvi sana huwa sio mazuri of course. Na yule jamaa nimekuelewa toka mwanzo unavyoniambia kuhusu kwamba jamaa anakutesa sana na kupiga sana. Yule jamaa kiufupi, yani tukiacha na ule unafiki, yule jamaa mi namjua, ni rafiki yangu kweli, ni rafiki yangu, lakini yule jamaa hakupendi. Yani tukiachana tu na ule unafiki, yule jamaa hakupendi. Na wewe sio msichana wa kukaa unateseka kwenye mahusiano. Wewe ni beautiful, wewe ni cute, wewe unatakiwa kubembelezwa anytime, kupetipetiwa kama mtoto. Ngoja kwanza apite huyu jamaa, maana wachawi wanakuwaga wengi wanafiki.
Wapenda nao, wapenda nao, wapenda nao, wapenda nao.
Ah, sio wapenda nao blaza, yaani ni shemeji yangu tu hapa, tuko tunabadilishana mambo mawili matatu ya hivyo.
Nimesha kuelewa we, utavunja ndoa yao we.
Ah, sio kutoka, yaani sio nataka kuvunja mahusiano. Sitavunjaje mahusiano ya shemeji ya rafiki yangu mimi? Hebu fanya kupita basi. Fanya kama hujaona kitu, pita hivi. Au unataka kusema nini sasa?
Wawili wakipendana waache waelewane.
Ah, sasa brother, naona unataka kuleta gubu hapa, unataka kuleta nuksi. Mm. Pita basi.
Mama yetu nakuita, sauti ya upole.
Ah, taratibu basi na wewe usije kwa fujo mzee. Vipi tunatishana? Mm? Ukiachwa achika basi, sio unakaa unabana nafasi. Ukiachwa achika, tukae na wengine wenye nafasi ndugu yangu.
Naye utolile mke wako akwile vilema.
Sasa mimi vya kwao hivi na kuhusu nini sasa? Mm. Kausha basi afu.
Niheshimu kama jirani yako, niheshimu kama ndugu yako.
Ali umwene libuba halinke kalikebi.
Nenda basi. Ah. Sasa Budagala, we ni ndugu yangu, we ni rafiki yangu, unanijua na kujua vizuri. Nilikuwa na shemeji hapa. Hebu kwanza shemeji, hebu nanili, nenda kwanza tuongee na majamaa zangu hapa.
Mama, watavunja ndoa yako, jihadhari mama.
Ah. Sasa Budagala, wewe ni rafiki yangu. Umeona, mimi unanijua vizuri na kujua vizuri. Nilikuwa na shemeji yangu hapa, alikuwa anajaribu kuniuliza kwamba mimi huwa nafanyeje kwenye mambo ya kilimo, kwa nini mimi kila mwaka huwa napata mavuno vizuri tofauti na nyie. Kwa hiyo ndo nilikuwa najaribu kumuelewesha hapa, sema tu ni mazingira kidogo tuliyokuja, lakini usalama upo wa kutosha ndugu yangu. Kwa hiyo usijali.
Abalomaloma muli bagosha, abalomaloma muli bagosha, muli bagosha ugomana kuyomba.
Ah, sasa ete balomolomo, yani mimi ndivyo navyokuelekeza ndivyo ipo. Yani kikubwa tukae tu tuzungumze kama wanaume, mwana usiweke hofu sana au usiweke vitu sana moyoni, si unajua?
Umekuwa ni kiwembe kuchunguza ya wenzako, yako yalishakushinda.
Ah, sasa unapoelekea utakuwa unakosea, eh. Wewe ni mwanaume mwenzangu, afu kwa nini uniwekee chuki kisa mwanamke na vitu ambavyo na yule mimi ni shemeji yangu, siwezi kufanya kitu chochote. Tukae tuongee.
Majirani tumekuchoka, balozi wa mtaa wetu, umbea una posho gani mwaka huu utajenga?
Ah, sasa bana, we bana, we ni mtu gani ambaye huelewi? Yaani mimi nakuelewesha vizuri, tukae tuongee, utaki nini sasa? Wewe unachotaka nini sasa? Hmm? We vipi bwana? Ndio maana uendelee hata kujenga umeshindwa.
Hata nikilala chini, inakuhusu nini?
Ah, sasa basi yaishe basi. Tufanye basi na unajua Sasa unajua watu kama nyie maskini toka mnatunyenyekea sisi wenye hela, tunawapa support. Sasa ukianza kunijibizana mambo ya ovyo mimi nashindwa kuelewa ujue.
Wewe una kaya yako na mimi na kaya yangu. Shida zangu sio zako na zako sio zangu.
Sasa basi fanya unachoweza basi.